Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Hi, it's Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania. Tomorrow, me and my soft care team will be at Zanaki Secondary School beginning at 10 a.m.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na mambo kibao ambayo yamejitokeza, na hayo yote yanahusiana na ujio wa mwanadada Zari the Boss Lady kuingia hapa Tanzania, Dar es Salaam. So leo tuna detail kuhusiana na sababu ambazo zimemfanya Zari aje Bongo. Pia vile vile ujio wake Bongo umesababisha baadhi ya vitu ambavyo kiukweli watu wengi sana wamevizungumzia, na pia vile vile katika wakati wa mapokezi yake kuna baadhi ya matukio ambayo yametokea, watu wengi sana wamekuwa concerned kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea pale airport. So kwanza kabisa hapo ilikuwa ni kipindi ambapo Zari alivyoingia Bongo. Ni kwamba kuna issue ambayo imejitokeza ambapo tokea Mama T au Zari the Boss Lady kuingia Tanzania, ambapo inasemekana kwamba sababu ya yeye kuingia Bongo kulikuwa na hizo tetesi tu ambazo baadaye mwenyewe akaja kuziconfirm kwamba tunafahamu kwamba Zari ana ubalozi na moja kati ya Pampers ambazo zinafahamika kwa jina la Soft Care. Nadhani pia vile vile anatengeneza pads nadhani. So au Soft Care siku ya kesho, siku ya Jumatano, atakuwa na zoezi la kugawa pads kwenye shule ya sekondari ya wasichana hapa Dar es Salaam inayofahamika kwa jina la Zanaki. So Zari atakuwepo pale kwa ajili ya zoezi hilo, na hata kama umecheki vizuri mwanzoni kabisa mwa video hii umeona Zari akiwa anazungumza na ana announce kwamba atafanya tukio hilo au hilo zoezi lita take place kesho majira ya saa 5, na tutakuletea pia update zaidi. Na tunafahamu kabisa kwamba Zari amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanajihusisha sana na charity work. Nazungumzia issue nzima ya kujitolea au kusaidia, yani kutoa misaada mbalimbali hususan kwa watu ambao hawana uwezo, na pia vile vile wazee, watoto yatima, wagonjwa na pia watu ambao wenye uhitaji kwa ujumla. So watu wamekuja kuzungumzia hiyo issue, ambapo huyu hapa anaitwa QT Angel amesema kwamba bwana, Uganda hakuna wanafunzi awape hizo pads. Ameuliza Viokemu amesema kwamba mbona hasemi amekopi Hamisa kugawa pad shule. Ni kwamba ili kitu kama hiki kimesha kujitokeza pia kwa Hamisa Mobetto, naye pia huwaga anafanyaga charity work kama hizi. Na kuna mtu hapa ameuliza kwamba ina maana kwamba Uganda hakuna shule za kwenda kugawa pads. Ni kwamba hii ni issue ambayo ni program ambayo imeandaliwa na kampuni hiyo ya Softcare. Kwa hiyo Zari akiwa kama balozi wake amekuwa ni kipaumbele au amewekwa mbele kwa ajili ya kutimiza tukio hilo. So huyu amesema hivi kwa sababu ameanza kuhisi watu kwamba ujio wa Zari Tanzania ni kwa ajili ya kiki na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni moja kati ya sababu ambazo watu wengi sana wamehisi hivyo. Lakini tukirudi tena katika baadhi ya maoni mengine ya watu, kwa mfano huyu hapa anaitwa Title Heaven amesema kwamba bwana, ila Waganda bwana T, Mama T mbona kama vile pajama au ndo anaingia kulala, amesema hivyo, yani mavazi. Huyo amekuja comment kuhusiana na mavazi. Sara Vitenge Styles amesema kwamba Bongo tena jamani, kwa hiyo hapa tuandae bando la shilingi ngapi mpaka siku anaondoka Tanzania. Ameuliza hivyo kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Zari huwaga akija Tanzania huwaga ni mfululizo wa matukio mpaka anapoondoka, na matukio hayo basi moja kwa moja updates zote huwaga zinamwagika Instagram na YouTube na vitu vingine kama hivyo, na vitu hivyo vyote ili upate access ya kupata hizo update lazima uwe na bando. Ndio maana huyu akaulizia kwamba wajiunge bando la shilingi ngapi. Miss Casual amesema kwamba bwana Farujoni ametinga Tanzania. Bryce Official 53 amesema kwamba naona kaficha mikono leo na suti. Yeah, of course. Yani Zari in short ni kwamba huwaga akitimba Bongo huwaga mambo ni mengi. Kama unakumbuka mara ya mwisho alivyokujaga, watu wengi sana walizungumzia issue ya kwamba amegain weight na amekuwa kibonge na mikono ilikuwa minene. Sasa safari hii alivyokuja, ili kuepuka hiyo situation, ni kwamba ameamua avae suti ambayo inaficha mikono. Kuna mtu mwingine anaitwa huyu hapa anaitwa Official Malkapira amesema kwamba bwana, basi hapo anavyopenda attention anajiona bonge la Beyonce. Huyu hapa anaitwa Queen Under Thousand amesema kwamba bwana, kwa kuwa Hamisa juzi aligawa pads, na yeye pia kaona asishindwe, kashaanza kujisnap. Huyu hapa anaitwa Jojo Licious 14 amesema kwamba Ndiyo amekuja kama balozi, lakini malizia basi kuwa Zari amekuja na watoto wa Diamond na amewapeleka na amepokelewa na mama mkwe, ambapo mbona umesema nusu nusu, lakini mbona uko hivyo, yani ukoje? So huyu hapa yeye amekuja amezungumzia kwamba sawa Zari amekuja Bongo kama balozi wa hizi pads za Softcare, lakini pia vile vile amekuja na watoto wa Diamond Platnumz na amepokelewa na familia ya Diamond. So ni issue nyingine kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba sio tu kwamba amekuja kwa ajili ya hiyo zoezi la ubalozi, bali pia vile vile amekuja bila shaka kuspend time na kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata nafasi ya kukutana na baba yao kwa mara nyingine tena. Huyu hapa anasema kwamba huyu naye anasema tu Mama T is a billing. Ngoja niishie hapo kidogo. Ngoja tuishie hapo kwa sababu hii comment haikuwa nzuri sana. Huyu hapa anaitwa Krista anasema kwamba kwani kwao Uganda hakuna wanafunzi wape hizo pads. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu yeye amekuja kugusia ile ile issue ya kwamba Zari kuja Tanzania kwa sababu angeweza kwenda kutoa hizo pads hata Uganda, lakini amekuja Tanzania. Huyu anahisi kama vile ni issue nzima ya kiki. So moja kati ya vitu ambavyo vimetokea pale airport wakati Zari anapokelewa ni kwamba kuna hili tukio ambalo limeonyesha bodyguard wa Zari the Boss Lady alikuwa Zari of course alikuwa na ulinzi pale wa bodyguard, lakini kuna issue ambayo imetokea ambapo waandishi wa habari ambao walihudhuria tukio hilo ni kwamba walikuwa wanamuhoji Zari kama kawaida, walikuwa wanafanya naye interview pale pale on the spot, lakini kwa bahati nzuri au mbaya kuna mmoja kati ya waandishi wa habari waliuliza kuhusiana na hii feud au mambo ambayo yanaendelea mitandaoni kati yake yeye, ugomvi wake yeye na Mange Kimambi. So baada ya kuulizwa hivyo na kuulizwa kwamba wanagombea nini hasa, yani Zari aseme sababu hasa ya ugomvi wake yeye na Mange Kimambi ni kwamba bodyguard aliingilia kati na kusema kwamba hatutaki hayo maswali na interview inaishia hapa. So hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wamechukizwa na watu wengi sana wamekuja kutoa maoni yao. Hebu sikiliza kidogo hapa kwa ufupi.
Je, kuna nini ambacho mnagombania?
She's not worth talking about. She's not worth talking about. She's not worth talking about.
Okay, interview imeishia hapo. Karibu sana.
So yeah, hicho ndo kitu ambacho kilicho happen ni kwamba wakati tu Zari alipoulizwa swali kuhusiana na Mange Kimambi, moja kwa moja mabouncer waliingilia kati na kusitisha interview. So Nikki Mastori akaja akasema kwamba bwana, unaweza kukuta kwamba huyo mlinzi ndio King Bae, na kuna watu wengi sana, by the way, kuna watu wengi sana wamechukizwa na kitendo ambacho bouncer au bodyguard ameingilia hizi interview hapa. Huyo hapa mwingine anaitwa Hamisa What Love amesema kwamba bwana, kufika TZ tu kanenepa ghafla na sura imekaa kama bibi yangu. Huyu hapa anaitwa Sino Boke amesema kwamba bwana, haki TZ Tanzania, yani waandishi wa habari wana mashida zao, mnataka ajibu kiumane hivi. Nilisema kabisa waandishi wamfuate huyu Zari. I'm proud to be Kenyan. Huyu ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Via Bebe Rock amesema kwamba mama hataki kumuongelea huyo mifupa ya mbwa, yani kwamba Mama T au Zari the Boss Lady hataki kabisa kumuongelea Mange Kimambi. So nawe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje hivi vitu ambavyo vimehappen, na pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako. Unahisi kwamba Zari hasa amekuja Tanzania kufanya nini? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.